Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kile ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumetoka kukuletea moja kati ya stori kwamba Zari pamoja na Peter wa PSquare sasa hivi mahaba nje nje. Sasa hivi mahaba nje nje, yani hakuna siri tena, Waswahili wanasema mambo yote hadharani, unajua zile. Na aise, mimi sielewi why wameamua kuexpose hivyo. Unajua zamani baada ya Zari kuachana na Mondi, baada ya kuja kuonekana kwamba huyu Peter amekuja kucomment kwenye page ya Zari. Of course Watanzania waliibuka sana, wakatukana sana pale, wakalalamika na nini, kumbe wewe ndio umemsababisha mpaka Zari akaondoka, pumbavu sijui nini, unajua zile mambo.
Yeah, walilalamika.
Kwa kweli alikuwa ni mengi. Na juzi baada ya Zari kuwa huyu Peter PSquare kuja kucomment kwenye ukurasa wa Zari, Watanzania tena waliibuka wakashusha pale komenti zao kwamba bwana Zari rudisha hela zetu sijui ni nini.
Yeah.
Mambo kwa kweli yaliongelewa mengi sana. Pesa ambazo Watanzania walikuwa wanadai kwamba Zari azirudishe ni zile za top up ambazo Diamond Platnumz bwana aliamua kumsaidia Zari kumwongezea ili akanunue gari yake aina ya betri.
Za top up.
Unaona, kwa kweli mambo ni mengi.
Kweli.
Sasa hata hapa kwenye hii posti ambayo Zari kaja tena kuposti, alafu na Peter wa PSquare kaja kucomment na Zari akawa amemjibu majibu fulani hivi ya malavidavi kama yote. Watanzania tena walio wengi tena wameibuka na kuanza kushusha komenti zao tofauti tofauti, wengi wanalalamika, na sisi tukaona wacha tuwapelekee wana Together ili tuweze kufahamu wana wenyewe pia kwamba hivi hiki kitu ambacho Watanzania walio wengi wanakilalamikia, je, ni kweli? Unajua sasa hivi tunashindwa kuelewa kitu kimoja kwamba bado tuko gizani wote wote, yani wakina Juma Lokole, wakina nani, labda mama yake Mondi, dada yake Mondi na labda Queen Darleen, Esma, mama Diamond na Diamond mwenyewe, hao labda ndio wanaweza kuwa wanafahamu vitu, lakini sisi wengine tuko wote gizani wote, hamna mtu ambaye anajua kinachoendelea.
Yeah. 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 Hatujui kinachoendelea.
Kwa kweli sasa watu wanashindwa kuelewa kwamba Diamond pamoja na Zari bado hata kama wamesharudiana, lakini bado hawajaexpose mahusiano yao ya kimapenzi.
Yeah, kweli.
Bado wenyewe wanaendelea kwa kusema kwamba bado ni marafiki.
Yeah, sana.
Unaona?
Na
Lakini sasa watu wanatafasiri kwamba wanapomuona Diamond pamoja na Zari wanazungumza, watu moja kwa moja wanachukulia kwamba Diamond pamoja na Zari wamesharudiana, sasa hivi ni wapenzi.
Lakini wale mimi na mimi sio wapenzi, ila wameamua tu kurudisha upendo kwa ajili ya watoto wale. Umeona?
Unaona?
Yeah, sasa lakini watu ndio hivyo wanatamani tu warudiane, warudiane, wafanyeje, wafanyeje.
Na si tu kutamani, yani watu wa sasa wameshatoka kwenye kutamani. Sasa tunaona kama huyu Peter wa PSquare alivyokuja kucomment hapa na Zari akamuonesha malavulavu kama yote.
Yeah.
Watu wamekuja kulalamika kama vile kwamba Zari ni mke wa Diamond.
Mke wa Diamond. Kweli.
Unaona? Kwa
Wanalalamika kwamba ndugu yetu wewe unachepuka na ndugu yetu, unajua ukiwa star alafu kwanza kufanya mambo kama hayo ya upuuzi yani. Kiukweli yani hapo, yani ukasema yani wewe kwanza wewe kwa mke wa Diamond anafanya hiki na hiki, hiki na hiki. Unajua vitu kama vile. Kwa lazima watu wanaumia, Watanzania wanaona ha, imefika tena huku, inakuwa sio fresh. Kwa bana sasa hivi naona Zari ajilinde. Hata kama anafanya mambo basi aishie DM, lakini asiete public kama huku yani. Lakini hapa mimi usiniingilie maisha yangu, mimi na maisha yangu na yeye na maisha yake. Ni hatari.
Huyu hapa anasema kwamba wa kwanza huyu hapa anasema kwamba hujaridhika Peter wa PSquare, hujaridhika. Sasa bro unaamua kuonesha hadharani kabisa, au sio? Sawa bwana, wewe umetugongea, ila tuheshimu hata kidogo basi kaka.
Ba, unaona Tanzania wanavyoumia. Unaona Tanzania wanaumia.
Kwamba eti na maana hujaridhika blaza mpaka umekuja kutuonesha hadharani. Anasema kwamba sawa umetugongea, ila tuheshimu hata kidogo basi kaka.
Inauma sana Watanzania, unajua watu wanatamani sana Zari na Diamond warudiane, ndio maana hadi wanaamua kushuka.
Kuna mwenye anasema kwamba Peter wa PSquare, kwani unamtaka nini Zari wetu jamani?
Unaona maumivu fulani hivi yani mioyo inauma.
Kuna mwenye anasema kwamba how many times they have to do so, they already did brother.
Ndio hivyo kwamba umeshaamua.
Huyu hapa anasema kwamba ina maana ndo kusema kwamba yani huyu amekuja kumjibu huyu aliyesema kwamba ina maana ndo kusema kwamba Peter wa PSquare ametoka na Zari. Ni maana yake amesha date na Zari. Sasa anasema kwamba hivi how many times wameshatoka mara ngapi brother?
Mara ngapi? Mbona mara nyingi tu.
Mbona wameshafanya sana.
Da.
Huyu hapa anasema kwamba da aiseme niuma sana. They already did.
Wanaumia. Unajua Zari alikwambia kwamba ana miezi 6, miezi 7 si hajashiriki tendo la ndoa.
Tendo la ndoa,
Kwa maana yake huenda mambo yameshamfika shingoni sasa anafanyeje sasa? Inabidi aanze kutafuta wale ambao walishokuwa nao nini waweze ku hivi mshikaji wa hana mke Peter PSquare.
Anaye.
Ana mke.
Kuna anaye mke.
Okay.
Kuna mwenye anasema kwamba Peter PSquare good chemistry there is, kwamba there she is good chemistry there. She is an intelligent beautiful woman. Huyu hapa anasema kwamba Peter PSquare, hii nyie mnatengeneza mahusiano safi kabisa, chemistry nzuri.
Anamsupport kwamba nzuri,
Anasema kwamba huyu mwanamke ni intelligent lakini vile vile ni mzuri.
ni mrembo na mwenye akili. Kwa hiyo manake hao ni watu ambao wanamsupport Peter kwamba naye
Anasema kwamba Peter PSquare good chemistry there. She is an intelligent beautiful woman. Kwa hiyo anasema kwamba inakuja na kataa ila ngoja ni nyamaze tu.
Kwamba Peter ameamua inakuja inakataa.
Peter PSquare inakuja na kataa ila wacha ni nyamaze.
Wanaumia. Hao ni Watanzania ambao hawaamini kinachoendelea kwamba Peter kweli anaenda kuchukua mzigo.
Kuna anasema kwamba Zari the Boss Lady, we don't know Diamond or Peter.
Sasa nishakwambia hana Mondi amerudi kwake kwa sababu wanalea watoto.
Kweli.
Yeah.
Kuna anasema kwamba Peter PSquare, why don't you guys just date? Kuna anasema kwamba Peter PSquare, marry her, she is so intelligent. Kwamba bwana ni mdada mwenye akili.
Hao watakuwa na
So hebu muoe huyo.
takiwa muoe.
Unajua sometimes pia ni Watanzania hawa, lakini wale ambao ni mahaters wale au ambao ni wanamuhate Diamond.
Mahaters ambao Diamond ya wanataka akomeshwe, yani kwamba kishaolewa si Diamond atakuwa na vimba tena.
Unaona?
Lakini Mondi ana maisha yake. Yani Mondi issue ya kuambia leo na mke mwingine mpya kabisa, na anakuambia kabla tarehe 31, kabla tarehe 2 mwezi wa 10 atakuwa na kitu kipya na tunakisubiri.
Unaona?
Umeona?
Kuna mmoja anasema kwamba Zari the Boss Lady, du, kumbe Mondi aliongea kweli kuhusu ile issue. Leo mambo hadharani, nimeamini kweli.
Kwa hiyo Mondi watu walikuwa muamini alichokiongea kwamba ni cha ukweli, akaisa bana anamsingizia.
Anamsingizia. Unaona? Sasa sema Mondi aliongea vitu vingi, aliongea kwamba jamaa huyu Zari pia alikuwa na date na trainer wa mazoezi.
Na train wa mazoezi ni hatari.
Unaona?
Huenda unajua bana nyumba ya kwamba zina siri sana. Kwamba nyumba zingekuwa zinatoa siri ingekuwa ni hatari sana. Kwa hiyo Mondi huenda anajua vitu vingi sana kuhusiana na mwanamke.
Huyu hapa anasema kwamba wabongo vipi jamani, tutie neno au tunyamaze tu yaishe? Kwamba wabongo vipi, tutie neno kidogo kutokana na huu ujumbe ambao Zari kaweza kuandika wa Malavidavi, tutie neno au tunyamaze?
Tia neno. Malavu ya moto moto.
Maravu ya moto moto.
Ya okay.
Unaona? Huyu hapa anasema kwamba we tia neno tu, broko ikuhusu.
Kwamba akishatia neno
Broko.
siku hizi ni mwendo wa kublock, si unajua.
Kuna mmoja anasema kwamba da, wacha tunyamaze kidogo jamani, mambo ni mazito.
Lakini nawauma wa Tanzania.
Naoma.
Tafanyeje sasa? Lakini ndio hivyo.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Zari the Boss Lady, kwani bado natoka naye?
Anamuuliza, hata kama atajibiwa.
Hawezi kujibu.
Hawezi akajibiwa. Kwa ndio hivyo Zari kishaamua na anamwambia Diamond hayupo naye, Diamond hayupo na Zari. Kwa maana yake fresh tu maisha acha endelee mengine.
Kuna mmoja anasema kwamba mimi sishangai kwa sababu Zari the Boss Lady upo single, au sio? Ya, kwamba mimi sishangai kwa sababu Zari the Boss Lady upo single. Kuna mwingine anasema kwamba du, kumbe kweli.
Mapenzi yashaanza.
Kumbe kweli kabisa kwamba walikuwa na date.
Walikuwa na date. Kwa ndio tumeamini wote.
Ya, nadhani hapa sasa wana together mtakuwa mmeamini kwamba kweli Peter PSquare pamoja na Zari mambo ni moto.
Wanapendana.
Wanapendana, wanapendana sana.
Hatujui DM sasa pakoje kule.
Hatujui kama Instagram pako hivi.
Kama Insta, yani huku live kwenye comments panaanza wanaonyeshana makopa. Je, DM pakoje? Peshachafuka.
Hatari sana, hatari sana.
Kweli.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.